Hii ni breaking news kutoka AYO TV ambapo waajiriwa sita wa shirika la umeme TANESCO wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na makosa 202 ya uhujumu uchumi wa kuisababishia TANESCO hasara shilingi bilioni 2.7. Waajiriwa hao ni mhasibu mwandamizi Emilian Mloe, Bashiru Ngela, Barnabas Masali, Shakila Ngela, Mkawa Maira na Yaredi Jonasi. Washtakiwa hao walisomewa makosa yao na wakili wa serikali mwandamizi Mutalemwa Kishenyi mbele ya hakimu mkazi mkuu Victoria Nongwa. Katika kesi hiyo namba 70/2017, wakili Kishenyi amedai washtakiwa wanakabiliwa na makosa 202 ambapo aliyasoma makosa hayo kwa ufupi. Miongoni mwa makosa hayo inadaiwa washtakiwa walilaghai shirika la TANESCO kupitia mfumo wa kompyuta. Inadaiwa walitenda kosa hilo Januari 7 mwaka 2014 na Januari 31 mwaka 2015 ambapo waliingia kwenye mfumo wa kompyuta wa TANSMS 33 na kujipatia shilingi bilioni zaidi ya 2 ambazo walionyesha zimelipwa na wakala wa TANESCO wakati wakijua ni uongo. Pia makosa mengine ni ya wizi ambayo inadaiwa walitenda katika tarehe tofauti katika shirika hilo. Baada ya kusomewa makosa hayo, hakimu Nongwa alisema washtakiwa hawaruhusiwi kujibu chochote kwa sababu mahakama hiyo haina mamlaka. Pia amesema kuhusu suala la dhamana, washtakiwa waende kuomba mahakama kuu division ya rushwa na uhujumu uchumi ambayo ni mahakama mafisadi, na kesi imehairishwa hadi Novemba 21 mwaka 2017. Ni habari kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, lakini kwa habari zetu nyingine zaidi usisite kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, pia katika website yetu ya millardayo.com, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.